Balozi wa Kenya katika Umoja wa Mataifa Martin Kimani amesikitishwa na hatua ya Urusi.
Kenya is gravely concerned by the announcement made by the Russian Federation to recognize Donetsk and Luhansk regions of Ukraine as independent states.
Kenya ina wasiwasi mkubwa kwa tamko lililotolewa na Urusi la kuitambua mikoa ya Donetsk na Luhansk ya Ukraine kama mataifa huru.
In our considered view, this action and announcement breaches the territorial integrity of Ukraine.
Kwa mtazamo wetu, hatua hii pamoja na tangazo linakiuka uhuru wa Ukraine. Hatujakataa kuhusu wasiwasi wa usalama katika maeneo haya, lakini hawawezi kutumia hofu hiyo kwa kuyatambua kama mataifa huru.
We do not deny that there may be serious security concerns in these regions, but they cannot justify today's recognition of these regions as independent states.
Nchi za Magharibi zimelaani hatua hii na kusema ni ukiukwaji wa sheria wa wazi wa sheria za kimataifa. Waziri Mkuu wa Uingereza amesema hatua za kujitosa kwa Putin nchini Ukraine lazima zishindwe, na sasa ametaja vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Urusi. Amesema Putin ametoa sababu za kipuuzi na za ajabu za kutambua Donetsk na Luhansk kama mataifa huru. Tutazame vikwazo ambavyo Boris ameviainisha. Benki tano za Urusi zikiwemo Rossiya, IS Bank, General Bank, Promsvyazbank pamoja na Black Sea Bank zimewekewa vikwazo. Matajiri watatu mashuhuri wenye vitega uchumi nchini Uingereza, mali zao zitapigwa tanji, ikiwa ni pamoja na kuzuiwa wao kuingia nchini Uingereza. Pia watu nchini Uingereza hawataruhusiwa kushirikiana nao kwa namna yoyote ile. Nchi za Umoja wa Ulaya pia zinashughulikia vikwazo vingine dhidi ya maslahi ya Urusi ambavyo vitatumika katika umoja huo. Na Ujerumani imesitisha uidhinishaji wa bomba muhimu lililoundwa kusafirisha gesi kutoka Urusi.